Tabora, karibu Toronto.
Mawazo haya tuliandaa kwa akili zetu na ufahamu wa kibinadamu, lakini bila kibali cha Mungu wala tusingetekeleza kwa viwango vya juu kiasi hiki. Kwa kweli, yani nia na malengo yetu, matamanio ya kuja kuigusa jamii yametimia kwa asilimia naweza nikasema 150. Tujishangilie. Wao wanatuge mmeupiga mwingi. Kina mama TUGHE oye! Kwa kweli mmetisha sana, mmetisha sana. Mimi binafsi nawashukuru sana mwenyekiti wenu kwa kunitia joto, kwa kuwasogelea hawa kina mama. Mmeona jinsi mkurugenzi alivyofurahi, mmeona kina mama walivyofurahi na kupokea kwa amani zile zawadi. Na hii ni thawabu. Unapotoa zawadi kwa mtu muhitaji ni sadaka.
Wahenga walisema panya wengi hawachimbi shimo. Uchache wa wanawake hawa kwa maana wawakilishi wa chama cha wafanyakazi wa serikali na afya nchini Tanzania TUGHE, kamati za wanawake mkoa wa Tabora, wanafanya jambo la kukumbukwa hapa katika hospitali ya wilaya ya Uyui, ikiwa ni shamra shamra kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani Machi 8, 2026.
Mbele yako ni wanawake kutoka chama cha wafanyakazi wa serikali kuu na afya TUGHE kutoka mkoa wa Tabora. Tumekuja kufanya matendo ya huruma katika hospitali ya wilaya ya Uyui kwa kuleta vitu vifuatavyo. Tumeleta sabuni, taulo za kike kwa ajili ya kina mama pamoja na pampers kwa ajili ya watoto, na pia tumeleta viti viwili kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wetu katika hospitali hii. Tunaomba mpokee zawadi hii kutoka katika chama cha TUGHE Taifa pamoja na mkoa wa Tabora.
Kwa niaba ya wauguzi wote kwenye hospitali tunatoa shukrani zetu za dhati kwa moyo wenu mkunjufu wa kutukumbuka sisi. Msiishie hapo jamani, karibuni tena na Mungu awatie nguvu. Tunashukuruni sana jamani, asanteni.
Ziara hii ilianza kwa kufika ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Uyui na kupokelewa kwa mikono miwili, na hapa Daktari Tumaini Fumbuka, mganga mfawidhi hospitali ya wilaya ya Uyui, anatoa shukrani za dhati kwa niaba ya watumishi wote wa afya wilayani hapa.
Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwenye chama cha wafanyakazi serikali za mitaa na watumishi wa afya kinachotambulika kama TUGHE kwa kutuwezesha katika siku ya leo kufanya matendo ya huruma. Hakika matendo haya ni sehemu ya kugusia ubinadamu na mambo ya kiimani kwa kutuwezesha kupata viti maalum kwa ajili ya kubebea wagonjwa, yani wheelchair, ambavyo ni viwili. Ila sambamba na hilo, matendo haya ni ya kugusa binadamu kwa ujumla, ikiwemo utoaji wa sabuni ambazo zitasaidia wazazi au wanawake kwa ujumla waliopata huduma katika hospitali ya wilaya ya Uyui kuweza kufanya usafi kwa nguo zao na watoto wao. Chama kikaenda mbali na kuwajali wanawake ambao ni tunu ya ulimwengu na dunia kwa ujumla kwa kuwapatia daso maalum kwa ajili ya watakapoweza kujihifadhi katika siku zao za kila mwezi. Kwa matendo hayo ni matendo ya kibinadamu na ni matendo ya kuweka umoja na mshikamano katika jamii.
Maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani mkoani Tabora yatafanyika wilaya ya Sikonge yakiwa yamebeba kauli mbiu isemayo haki na usawa kwa mwanamke na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira 2050. Joseph Gimbuya, mjumbe kamati tendaji TUGHE mkoa wa Tabora, akiwakilisha tawi la hospitali ya wilaya ya Uyui, anaeleza namna walivyojipanga kuhakikisha TUGHE inakuwa imara ndani ya wilaya ya Uyui na mkoa kwa ujumla.
Hili tawi tumelitengeneza, huu ni mwaka wa 4 sasa, lakini naomba nikuhakikishie dada zetu wote walioko hospitali ya wilaya hii 90% ni wanachama wa TUGHE. Na wale ambao bado kuna changamoto ndogo ndogo tu zimetokea, tunazirekebisha, watakuwa kwa 100%. Hapa tuna ndugu zetu ambao na wenyewe wamejoin kazini, huu ndio mwezi wao wa kwanza kazini, lakini naomba nikuhakikishie pia na wao ni wanachama wa TUGHE. Na tunapoelekea uchaguzi, mimi niwatie heshima dada zangu, msibaki nyuma sana, mchukue fomu mgombee hizi nafasi, hizi nafasi za kwenu. Chama cha TUGHE ni chama cha wote, sio cha mtu mmoja. Tugombee ili tuweze kusimamia na kutetea maslahi yetu. TUGHE ipo Uyui na tuko vizuri, na nakuhakikishia tutakuwa wa mfano kwenye mkoa wa Tabora. Asanteni sana, karibuni.
Mwenyekiti wa TUGHE kamati za wanawake mkoa wa Tabora, Daktari Edna Aswile, anawakumbusha wanawake hawa kuchangamkia nafasi mbalimbali za uongozi wa TUGHE, hasa kipindi hiki ambacho anaelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wa ngazi mbalimbali wilaya na mkoa.
Pamoja na kwamba tunakitangaza chama chetu cha TUGHE, tunahamasisha wanawake waingie TUGHE, lakini bado hii ni thawabu na ina fungu lake mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini niwahamasisha kina mama, chukueni fomu. Chukueni fomu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Muingie kwenye vinyang'anyiro vya uchaguzi. Tuwe tunapita kila tawi kuchukua watu wetu. Siku moja utashangaa Mheshimiwa Rais anafika hapa au Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa anasema akina mama nimewaona, yani wamenihamasisha, naomba nionane nao. Ndio fursa zenyewe jamani. Lakini wanaoajiriwa, waajiriwa wapya tuwashawishi waingie TUGHE, maana afya sisi wote ni TUGHE jamani.
Karibu Tabora, karibu Toronto.